Mambo vipi? Mko poa? Mimi namshukuru Mungu niko poa sana. As you can see, I'm busy na tengeneza nywele zangu hapa, nikasema ngoja nipige story na nyie. Si mnajua tena marafiki zangu, mafansi wangu. Welcome to this YouTube channel. Niwaambieni kitu kabla ya yote kabisa. Ili kuendelea kuwa marafiki zangu hapa, the most important ni kusubscribe. Yaani kubonyeza hayo maandishi mekundu hapo ili kila kinachowekwa hapa uweze kukiona. Usiview tu hii video pasipo kubonyeza hayo maandishi mekundu. Please support me and be my friend kwa kubonyeza hayo maandishi mekundu. Usiangalie tu video bila kubonyeza hayo maandishi mekundu. Sana kitu cha muhimu kusubscribe ili uendelee kufuatilia kitakachokuwepo hapa, kinawekwa kitu gani, opportunity gani zipo, fursa gani zinawekwa. Hii ni YouTube channel ya kusupport watu kwanza kupata kazi, kukupa opportunity, kukuelekeza jinsi maisha yanavyokuwa, maisha ya Ulaya, maisha ya Afrika, maisha ya yani kujitegemea ile hivyo. Everything, maisha ya ndoa, ya mahusiano, kila kitu tukipata hapa. Usiulize kwa oh, maana yake unasema maisha ya ndoa au umeolewa. Hilo sio swali la kuniuliza. Wewe niulize tu bwana, nataka kunifahamisha moja mbili tatu, like to take care of my relationship or ndoa yangu na nini, nitakwambia. Yeah. Huwezi jua na experience gani au vipi? Leo nataka niwaambie kitu kimoja cha muhimu sana wale wote ambao mmepata fursa au bahati ya kwenda kufanya kazi nchi za wenzetu za Ulaya na nini na popote pale. Maisha yapoje hivyo, jinsi ya kuitumia fursa, kutokusikiliza watu, kufuata akili yako, kufuata kile kilichokuleta kwenye ile sehemu, umetoka wapi na unataka nini, malengo yako na nini ufanyie pesa zako. Most of people wamekuwa wakifikiria vile nikipata pesa nataka kujenga. Kweli hiyo ni fursa ya mtu yoyote, yani ni ndoto ya mtu yoyote anatamani kuwa na nyumba. Ushafahamu, mtu yoyote anatamani kuwa na nyumba. Lakini pia ufahamu utafanya kazi kwa muda gani na unataka nyumba yako iweje, na unataka ufanye nini, yote lazima utafakari kabla hujaanza kujenga. Na pia ujue nani anasimamia kujenga na nitatumia muda gani na itakuwaje na baada ya kujenga nitafanya nini na nina plani ya kufanya biashara au sina plani au hivyo. Yote utafakari kabla ya kuanza kujenga ili usije ukajutia. Watu wengi wamekuwa wanasafiri, anaenda sehemu, anaenda kukaa huko labda miaka hata 5, 6, 7, 8 na kuendelea, anajenga ujenzi uishi. Ngoja niwaambieni rafiki zangu, kitu cha muhimu sana, given. Kitu cha muhimu sana ni kupata pesa na kuweka. Kwanza kabla ya yote, weka pesa zako. Weka pesa zako, narudia tena. Weka pesa zako, usimwamini mtu. Ninavyoongea hivi, naelewa yanayotokea mbeleni. Pengine usikute na mifano uhalisia kabisa. Weka pesa zako. Narudia tena, weka pesa zako. Utamtumia mtu naambia jenga, hajengi vile unavyotaka wewe. Nyumba haiishi, unadanganywa kila siku, tofali zimepanda, leo sijui hichi kaenda karudi, leo sijui nini na nini, na wewe muda wako unaenda na huko uliko unapata tabu hivyo. Weka pesa zako. Kama una idea ya biashara, tunza pesa zako. Ukifika utafungua biashara. Pesa sio magunia, useme atakuwa magunia mengi nitahifadhi wapi. So lazima uwape mambo pesa zako kuwekee. Weka mwenyewe. Kitu kingine kimekuwa watu mnadanganyana. Oh, unajua ukikimbia sijui ukikao, ukifanya kazi sijui wapi, ukimbie usifanye kazi hapo itakuwa kuna afadhali. Nani kakwambia? Mungu hagawi kwa kufanana. Hichi kitu kila siku nakwambia. Mungu hagawi kwa kufanana. So unaona wewe mtu analipa 700,000 sijui 800,000 na wewe unataka uondoke alipo hiyo. Vidole vyangu hivi unaviona haviko sawa. Ndio maisha yalivyo. Huyu yuko chini, huyu kapanda, huyu kashuka, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo usitake kufuatana na mtu mwingine, oh, kwa sababu fulani alikimbia sijui akafanya nini akai. Kwanza kitu cha kwanza niwaambie, unapokimbia kimbia kwa sababu za msingi. Moja, aidha unapigwa; mbili, unanyimwa chakula; tatu, hupewi mshahara kabisa hata ule ulioahidiwa. Lakini sio unapewa mshahara ulioahidiwa lakini unasema oh, manake nimesikia fulani sijui kwa analipa shilingi ngapi, mimi naona bora nikimbie, naona bora nifanye hivi. Ndugu yangu, utaenda kutafuta matatizo makubwa huko unakokwenda, ujute. Uje uwe mkimbizi kwenye nchi ya watu, ushinde kurudi kwenye nchi yako, umeacha watoto, umeacha familia. Mwisho wa siku mnakaa mitandaoni, manake watu huko wanafanya hivi, wanafanya hivi. Jamani, mambo mengine ni kujitafutia. Kwanza tizama mazingira ulipo. Unapigwa, hupewi mshahara, hupewi chakula, hapa sikushauri ukae. Hapo sikushauri ukae. Ni lazima utafute jinsi ya kujitetea mwenyewe, utoke. Na hapo usikimbie tu, nakimbia sijui naenda wapi, sijui kwa nani. Kimbia kwenye sehemu ya usalama ambayo ni polisi peke yake. Narudia tena, kimbilia sehemu ambayo ni sehemu ya safe, polisi peke yake. Wao ndio watafanya maamuzi. Oh, sijui kuna mfanyakazi nasikia alikimbia, kuna sehemu sijui anaishi watu wengi, sijui mimi nikakae. Unajuaje hao wanaokaa watu wengi wao wapoje? Jamani, msiishi maisha kwa kufanana. Nataka nikimbie maana yake nazionaga text hapa, nataka nifanye hivi. Utatafuta matatizo uje uisababishe mtihani familia yako. Haijui ipate wapi pesa ya kukukomboa, haijui ifanye nini, unaanza kutia kwenye tafrani. Badala ya kwenda kutafuta pesa uwasaidie, sasa umeenda kuwaletea mitihani kwenye familia. Please, please guys, please. Unapoenda sehemu hata kusikiliza maneno ya watu. Kamata sikio lako. Fuata kilichokuleta. Ondoka na mambo ya mikumbo kwenye WhatsApp, magrupu humo mnadanganyana 1 2 3 ikienda karudi hivi na hivi. Utakuja kupoteza maisha yako kwa utani utani, hilo group lisikusaidie. Nitakuelekeza vitu vingi vyenye faida. Hata kama utachukia, lakini huu ndio ukweli ambao utakuweka salama.